Na mtazamaji, zaidi ya wakazi 300 wamekimbia kwao katika kijiji cha Nolkera, Samburu Magharibi kwa hofu ya kuvamiwa na wezi wa mifugo. Wakazi hao wamelazimika kutafuta hifadhi katika maeneo mengine kaunti hiyo salama. Na kama anavyoarifu Bonface Barasa ni kwamba hali hiyo imewafanya watoto kushindwa kwenda shuleni huku familia hizo zikiteseka.
Katika pitapita zetu katika kijiji cha Nolkera, Samburu Magharibi, kubaini uhalisia kuhusu operesheni ya kiusalama inayoendelea, tunakutana na baadhi ya wakazi wakiwa wamefunga virago. Wakazi hao wanahama kwa kuhofia kuvamiwa. Makao yao yamesalia mahame, vifuli milangoni kuhifadhi kidogo wanachomiliki na ambayo hawakuweza kubeba. Paresile Kutukai ni mmojawapo wa waathiriwa aliyejeruhiwa na aliyerejea kuhudhuria kikao cha amani kilichoandaliwa na viongozi eneo hili. Anapata fursa ya kurejea katika boma lake, japo anasisitiza atakuwa anaondoka kurejea alikokimbilia.
Watoto yangu wamekuwa mashokora town kwa sababu sina mahali ya kuishi na hakuna mtu ambaye atanipa shamba yake niishi. Kwa hivyo ile shida tunapitia mashida ngumu sana. Kwa hivyo naomba tafadhali serikali, hata ile jeshi ilikuja hapa, mimi sioni ikitusaidia kwa sababu walikuja hapa na bado sijarudi nyumbani.
Hakuna familia moja yenye iko kuanzia hapa na hii town ya Losuk. Watu wote wametoroka. Mashule imefungwa kwa sababu ya insecurity.
Household ambaye saa hizi ni 312 ambaye wameondoka katika hii kijiji ya Nolkera, na shule ya Nolkera ya chekechea zimefungwa.
Baadhi ya wakazi waliokimbia kwao wameshikilia kwamba wavamizi wanalenga kunyakua ardhi yao.
Sisi tuko na title deed na sisi ni farmers. Hatuna bunduki. Sisi kenye tuko nayo hapa ni jembe na rungu. Kwa hivyo hawa watu haja yao sana ni ardhi. Wanakuja wanakanyanga, wanaleta ng'ombe yao huku ndio wakuja wachukue ardhi.
Mimi ni mzee, nimefikia mwaka 60. Hata sina nguvu ya kukimbia. Kukimbia kwenda Losu, mtu nakwambia toka kwa shamba yangu. Tunaenda wapi?
Na wako hapo kwa sababu hakuna barabara ya kuaccess hapo, na ndio unaona wanajificha hapo kwa sababu hakuna vile ya kutoa hapo. Ndege tu peke yake inaweza toa hapo. Tunasikitika kwa sababu kwa hii February peke yake watu 8 wameuliwa kwa hii ward yangu, 8 people. Na out of the 8 people mtu mmoja tu ndiye amepitisha miaka 35.
Hapa shule tano tayari imefungwa. 5 good schools. Kama kweli tunataka kusomesha watoto wetu, kwa sababu mimi naamini masomo pia ndio itamaanisha hii banditry. Watu wakienda shule ndio itawachwa hiyo banditry itaisha.
Waathiriwa hao wamekimbilia maeneo salama yakiwemo soko la Losuk. Ni ukiwa uliotawala hapa, ishara tosha kwamba mamia washakimbia makwao kwa hofu ya usalama, wakiitaka serikali kukaza kamba kupitia operesheni inayoendeshwa maeneo haya na kurejesha amani na utulivu, amani itakayopelekea wenyeji kurejea makwao na kuendeleza shughuli zao za kawaida. Bonface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Nolkera, Samburu Magharibi.